Anko, nimepambana kadri niwezavyo. Nimefanikiwa kupata ulichoniagiza. Nimemvizia yule bwana anatoka, kachota na hifadhi na nimekuja nao hapa nao.
Usiwe ni mnyayo wa mtu mwingine ukamtengeneza mtu vibaya ukapata lawama. Nipe.
Ya anko. Naomba unisaidie anko.
Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Samiri.
Mimi ni nani? Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya.
Mume wangu, kumbe umelala huko. Nilijua utakuwa umeenda kazini. Una shida gani?
Najisikia vibaya sana. Yaani nimeamka najisikia kichwa kinauma, mwili unakosa nguvu. Kwa nilipotoka tu pale nikasikia zunguzungu, nikaona bora nijipumzishe kwanza.
Kwa hiyo umeshindwa kujikaza hata kidogo uende kwenye mihangaiko yako. Maana humo ndani hatuna chochote. Hakuna mboga, hakuna unga. Unga ulibaki kidogo sana, hata robo haufikii. Tutakula nini sasa?
Yaani mpaka nafikia tu kuniona katika hali hii, sijui siko sawa. Yaani nimejifunika shuka hivi, nasikia baridi kali sana.
Mungu wangu. Bora hata isiwe malaria. Sasa itakuwaje? Kama hela ya kula tu inatushinda, hiyo hela ya kwenda kukutibia wewe tunaitoa wapi? Mungu atuepushe na hili mume wangu. Yaani uishie tu hivyo hivyo, lakini isije ikaenda mbali tofauti na hapo. Sijui mikosi gani jamani. Hela hatuna, maisha magumu. Sasa ukiumwa wewe mume wangu, si tutaumwa wote, kwa sababu mimi hata Mungu wangu. Basi sawa. Acha nikukorogee kiuji kile kiunga kilichobaki.
Sisi kwa chochote. Baba tuletee maji basi.
Maji?
Sophie, Sophie, Sophie. Sophie, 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 Sophie. Sophie, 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 Sophie. Sophie, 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 Sophie.
Shoga yangu sikia, hiyo ndio isogeze. Ndio zingine zinakuwa zinaweka nyama za watu hizo. Mtoto mwanga, mtoto mchawi na babu yake. Liangalie vimacho.
Una uhakika na unachokiongea?
Kwa mjui? Anajifanya mstaarabu na kwambia hivi mikono akipita legelege mtoto. Yaani mchawi huyu, mtoto mchawi huyu. Muone kwanza. Wao ndio waliosababisha mile Bukoba na babu yake. Paka juzi vita vya Irani alikuwepo yeye na babu yake hapo. Nchi gani asiyojua kila nchi anamaliza huyu mtoto. Usiku anapana ungo mchawi ajifanya mstaarabu kumbe usiku mshirikina mkubwa wewe. Afu unakuja kuchota maji hapa. Unachotea nini hapa? Unataka utuue kijiji kizima? Nione kwanza. Kilichokosa mwili kikapewa mifupa. Ona misiketi yake inavyopapata sema pazia za moncho alikaoni.
Ukiona kinavyovaa kistaarabu utasema mtoto ana swali anaijua dini. Kumbe usiku kigagula kinapaa.
Kwanza hiyo ndio mimi hapo sipaamini, itoe. Itoe ndio kabisa hata kwa sheka vya kuweka.
Yaani umenitisha shoga yangu. Nilikuwa sijajua kama ndio ule mjukuu wake.
Kwanza jiangalie uko salama, usikosha chomola nyuzi hujui.
Ya kweli unaongea shoga yangu.
Hii nini sasa? Babu, angalia unavyonizalilisha. Mimi leo naitwa mchawi. Au kwani usinielewe? Au kwani usibadilike? Au mpaka uchome moto babu yangu ndo utaelewa? Nini hiki? Angalia mimi ninavyoteseka mjukuu wako. Watu wananinyanyapaa. Mimi wa kuitwa mchawi leo hii. Angalia watu wananitenga. Babu, badilika basi, tunazalilishana. Angalia watu wanavyonitenga, wananidhihaki. Naenda bombani watu wanavyonisema vibaya. Ananiita mimi mchawi. Kweli mimi mchawi leo hii? Ni kwani babu lakini? Badilika babu yangu. Badilika. Ni kwani usinionee huruma? Kila sehemu nanyanyasika. Nafedheheshwa. Nitakuwa mgeni wa nani babu? Ni kwani unanionea au kwa vile mimi mtoto yatima?
Ni mimi na mimi, Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya nini? Mungu anijalie mema. Oh, nimempa nini? Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya nini? Mungu anijalie.
Joni. Ah. Mbona kama hii mikono sio ya Joni? Hivi una shida gani na mimi? Ha? Ni mara ngapi nakuzuia kamba na mimi lakini hutaki kunisikiliza? Eh? Ah, lengo lako mimi nikanywe debe, si ndio? Lengo lako nini? Wewe, nishasema kamba na mimi. Don't you dare again, I'm telling you, nitakufanya kitu kibaya. I'm serious.
Abed.
Udugu. Yaani hapa sijui nimesahau nini shoga yangu, maana nina ubuyu
Haya, ushaanza hivi. Wa Zanzibar au wa Dar es Salaam?
au wada. Shoga yangu.
Mzee Mkama sikanitongoza.
We usiniambie. Mzee huyu mzee Mkama huu wa mtaani.
Kwenye pita pita tumekutana. Oh, nakupenda, nakutaka uwe mke wangu. Dada wezee lote lile mimi nalipeleka wapi ndugu yangu?
Kama nakuona vile unavyokuwa msukule shoga yangu, umeisha. Tena umeisha vibaya, yani utanyorodoka wewe, utabakia mifupa. Haya, lile zesi limezeeka lile. Au unataka kukufia pale?
Hapa nawaza sijui itakuwaje. Sijui nimkubali, sijui nimkatae, naogopa wewe.
Shoga yangu, yani yule pale kabakiza sijui masaa mangapi. Yani ukienda pale siku mbili unakaeda pale pale. Suruali ya vena nani msuli aje kumalizia na wewe?
Unadhani wazee kama wale wanakatalika, wanakwepeka? Yaani hapa kana jiona ninavyokuwa mzukule.
Wenda shoga yangu malizika ukakaeda. Au unasemaje?
Sasa jamani, sikanifuata mwenyewe sada. Kwani mimi ndo nilomfuata? Mimi ndo nilomtongoza? Sikanifuata mwenyewe. Yaani hapa sijui nimjibuje ndugu yangu, mnishauri nimjibu nini?
Hizi tetesi za huku mtaani kote uzisikii? Au hujui kama lile chawi? Mzee mchawi yule. Yaani yule mzee anaupuliza mchana anatembea vizuri, usiku anapana ungo shoga yangu. Ah, uende naye mkasikilizeni kupaishana. Mwenzangu uko unitoe. Sina hata cha kukushauri. Umjibu nini wewe si mwanamke? Utajua mwenyewe kama unamtaka nenda ukae siku mbili ukaeda, umtaki utajua mwenyewe shauri yako. Mimi sijui. Tena uko hata sipo.
Haya, nitajua cha kumjibu mwenyewe. Hem, tu wae, mimi ngoja na haraka.
Mimi naenda kwenye kikoba hapo baadaye shoga yangu.
Haya, poa.
Naumia sana kwa wanaoendelea hapa mtaani, maana watu wananinyanyasa, wananizihaki na kunitenga pia. Yote hayo kasababisha babu.
Tausi rafiki yangu, mimi siwezi kukunyanyasa wala kukutenga. Kwa hiyo nilikuwa tunapenda nikushauri rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu hivi toka nitoke. Sasa nikisema nikuache au nikunyanyase, nani atakuwa karibu yako? Si hakuna. Kwa hiyo lazima mimi nihakikishe nakuwa karibu yako kwa kipindi hichi unachopitia. Maana mimi najua wewe sio mchawi. Na hata kama ungekuwa mchawi, kwani ungeweza kuniloga?
Hapana, nisingeweza kukuloga. Pia hata hivyo mimi sio mchawi Sara.
Najua, na ndio maana nakwambia hata ungekuwa mchawi usingeweza kuniloga mimi. Mimi ni rafiki yako. Kuhusu maneno ya watu wanaongea, hata usiweke akilini. Wewe wapotezee tu, maana maneno yapo duniani, lazima utasemwa tu hata iweje. Kuhusu maneno ya watu sijui nini wanaongea sijui nini, wewe wapotezee tu, achana nao. Mimi niko pamoja na wewe. Alafu pia jitahidi kumuomba sana Mungu. Sijui unanielewa?
Sara rafiki yangu, nimekuelewa.
Mume wangu, taratibu basi. Sasa wewe unavyolia hivyo, mimi mke wako nifanye nini? Unatakiwa kujikaza. Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume unatoa machozi kiasi hicho, mimi mtoto wa kike itakuwaje? Jikaze basi kidogo babangu.
Najaribu tu kufikiria ikiwa tunaishi tu hivyo watu wawili, mimi na wewe. Kwa mfano labda tungekuwa tuna mtoto mdogo, ingekuwaje? Lazima niumie.
Najua, lakini tayari ndo maisha yetu. Unafikiri tutafanyaje? Tunatakiwa kukubaliana na hali. Tunatakiwa kukubali matokeo kwamba maisha yetu ndo haya na tumekuwa hivi. Kikubwa kinachotakiwa sisi ni kumuomba Mungu, lakini pia tumshirikishe yeye kwa kila jambo tunalolifanya. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa na wewe utapona.
Nimepata wazo. Fred ni rafiki yangu wa karibu sana. Sasa sijui ungeenda kumwelezea tuone naye atatusaidia vipi. Kwa jinsi tunavyoishi naye vizuri, na imani tu atakusaidia chochote utakachobarikiwa.
Unahisi atanielewa kweli?
Na imani atakuelewa. Nenda kwanza kaonane naye. Maana unapojisikia najua mwenyewe tunajitahidi tu kujikaza.
Nataka nikuandalie uji hapo ili nikuachie wewe unakunywa wakati mimi nikiwa huko.
Shemeji. Halo, niambie bosi wangu.
Habari?
Salama kabisa, mzima eh?
Mzima. Ndio.
Huku bado plaster tu bosi wangu.
Naomba tu kupata mrejesho rasmi. Bado plasta tu au kuna vingine?
Plaster pia tiles, kwa hiyo tupige plaster kwanza sasa hivi. Sasa bosi, hapo bosi ungenitumia 500,000 hapo.
Gani kinahitajika?
Ili kazi iendelee.
Basi sawa, hamna shida. Kwa sababu mimi nakuamini.
Ndio.
Nimekupa project, tumefanya project nyingi. Kwa hiyo kwenye 500,000 hapo nitakuongezea hata 100,000 hapo rafiki yangu.
Nitashukuru sana bosi wangu.
Basi sawa, kazi njema.
Haya, asante sana.
Haya.
Naam shemeji.
Samahani shemeji, nimeamua kukufuata kazini kwako kwa sababu pale nyumbani tuna changamoto kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kuomba msaada kidogo. Tafadhali shemeji, tunaomba utusaidie kiasi kidogo tu cha pesa niweze kumpeleka mume wangu hospitali.
Kwanza shemeji, pole sana kwa changamoto. Da, ndio ni rafiki yangu muda mrefu sana. Kwa hiyo usijali, binadamu tumeomba kusaidiana. Mimi nitakusaidia shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu, nitashukuru.
Da, kuna kitu mimi nataka nikwambie shemeji. Muda mrefu sana kinanitesa yani.
Kitu gani?
Kiukweli shemeji, mimi nakupenda sana. Muda mrefu sana nakuelewa sana. Na ungekuwa na mimi kabla hata yule jamaa yani. Sema nimechelewa tu kukwambia hisia zangu shemeji.
Shemeji, ulichoongea nimekisikia au
Ya na akili timamu shemeji. Nachoongea ni cha kweli kabisa yani. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Ngoja nikwambie tu.
umeongea kabisa kutoka kwenye kinywa chako?
Natambua fika. Ila usihofie chochote. Hii itakuwa siri kati ya mimi na wewe. Hakuna yeyote atakayejua shemeji. Niamini.
Hapana, sijategemea kama unaweza kuongea vitu kama hivyo. Unawezaje kuongea kitu kama hicho shemeji, ikiwa unajua fika mimi ni mke wa rafiki yako? Au rafiki yako amekukosea wapi? Ina maana unaamua kutumia udhaifu wa maskini wetu kufanya vitu vyako, si ndio? Haijalishi unaweza kunisaidia kiasi gani, haijalishi unayo pesa kiasi gani ya kuweza kutusaidia, lakini kwa hili sipo tayari. Siwezi kufanya uchafu kama huo na wewe, kwa sababu wewe ni shemeji yangu, wewe ni kama ndugu kwa mume wangu. Fred, nampenda sana mume wangu, siwezi kufanya upuuzi kama huo ulionieleza hapa. Kama umeshindwa kunisaidia, kama umeshindwa kumsaidia rafiki yako, basi
Kama nilivyokueleza, nipo tayari kukusaidia kiasi chochote kile cha pesa unachotaka. Ukiwa tayari utaniambia.
Mimi ni nani?